Billahi samii alim min ash-shaytani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wapenzi watizamaji na wasikilizaji pia, tukiwa ndani ya siku ya Aljumaa Almubaraka,
Alhamdulillah.
yarhamukallah, tukiwa katika zawia yetu hii ma fadilatu Sheikh Nasruddin Sheikh Nasoro Kombo, tuko naye mwana wachuoni wetu, nikiwemo na mimi ndugu yako Uthman ibn Mike, lakini nikiwa na Sheikh Omar Muhia, qari wetu maarufu mujawidu sauti fi asrina hadha, lakini pia nikiwepo na Almujahid Kabir Almas Jaafar, lakini pia nikiwepo na Sheikh Jaafar Simchawi.
يحدث
Alhamdulillah. Karibuni masheikh.
Shukran.
Usbu madhia, wiki iliyopita tulisema Ijumaa ya leo tutazungumza tutatadhawuku kidogo na kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo. Mimi nitatia neno na shekhe ataongezea chumvi. Na unajua kwa kawaida ukivaa kanzu basi huwa haipendezi mpaka iwekewe juu yake joho kidogo au kikoti kidogo, basi unakuta inapendeza. Lakini pia hata biriani au pilau mpaka iweke kachumbari kidogo, pilipili kidogo, inakuwa msosi safi kabisa. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama chachu tu, na shekhe atatuwekea kidogo, atajua kama naye atasema, maanake kusema kuko kwa aina nyingi. Sheikh Omar Muhia ni mshairi wetu, na washairi wametajwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu washairi ni watu ambao meseji yao inaenda mbali kuliko mtu wa kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishusha sura nzima, Suratu Shuara, ili kusudi wasanii watumie maneno yao na vitendo vyao vizuri katika jamii, kwa sababu ni wepesi sana kuiathiri jamii. Na si kila mtu ni mshairi, mpaka Allah akupe, mpaka Allah akupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia haikuwa fani yake ushairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa akijaribu kuwaimbia sahaba, kuwatolesha dhiki, basi walikuwa baadhi wacheka, ambia Mtume, wewe hujui ngoja nikuoneshe mimi katika ile Ghazwat Handaq. Ndio mmoja akaimba ile kasida maarufu ile, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina.
Mashaallah.
Papo kwa hapo tu. Na kuna mtu mwingine shekhe anamjua zaidi, huyu ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hasanu Thabit.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na huyu alikuwa muoga muoga katika vita, lakini ama ulimi wake, yani alikuwa hata baadhi ya shairi zake alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia usivunje kawarira, usivunje vyombo, manake mpaka yule ngamia wa Mtume aliruka kwa ule utamu wa mashairi yake.
Allah
Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti.
jalla jalaluhu.
Wanasema kadhia ya umauti ni kadhia kulliya, yani ndani ya Qur'ani kila inavyotajwa kuondoka ilikuja kwa kadhia ya kulli. Kullu nafsin, kullu ya kwanza, kila nafsi itaonja umauti, kullu ya kwanza. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu ya pili, kila kitu kitatoweka.
Kulli shay'in halikun, kullu ya tatu hiyo tena. Siku hizo malaika waliposikia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, wakasema sisi lasna nufusi, hatufi sisi, sio nafsi, bal nahnu arwahu sama, sisi ni roho za mbinguni. Mwenyezi Mungu akaongeza kullu man alaiha fan, kila alokuwepo juu ya ulimwengu atatoweka. Asema sisi hatuwezi kuisha, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi juu. Aliposema kulli shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka isipokuwa yeye. Wakasema ikiwa ni kila kitu, wa nahnu min ashya, na sisi ni katika kila kitu, na sisi tutatoweka. Wakaporomoka wote kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu, ajue mwanadamu yoyote mauti yanamsubiri. Israeli anakujia khamsu marati kwa siku, anakutembelea mara tano. Malakul mauti mara tano anakutembelea. Akija asubuhi kukutembelea, akiangalia kitabu chako, umesali, hal sallaita salata alfajr, salatu alfajr, umesali asubuhi we? Akikukuta umesali asema hani allaka, hongera, lakini nitakuja inshallah.
Subhanallah.
Akikukuta hujasali akamwambia tutakuja kuonana.
Subhanallah.
Anakuja tena dhuhuri wakati mwingine, anakukuta bado hujasali, ambia endelea, tutaonana, tusionane wabaya, we hujui. Anna almauta masra'uhu, kila mmoja mauti atakutana nayo. Wa tahta al-ardha mautinuhu, na pale kwenye ardhi ndo atakapolala pale, kila mtu atalala pale. Wa tahta al-ardha mautinuhu wa turaba madja'uhu, na godoro lake ndo ule mchanga ule. Ukisikia lete mto sio wa hariri wala si wa sufi, jiwe hilo. Wa turaba madja'uhu wadudatu anisuhu, na watakao mliwaza pale kaburini ni wale wadudu kula nyama yake mpaka mifupa. Na sote wallahi hiyo hali itafika. Walmunkarin wanakir jalisuhu, na watakaokaa naye kuzungumza naye ni Munkar na Nakir, mazungumzo ya kheri au mabaya. Wakikuuliza marabbuka, mola wako we ni nani? Ukisema sijui, watakupiga na mithraqun, na nyundo, lau dhuriba bihi aljabal la sara turaba. Nyundo hiyo ambayo ingepigiwa jabali kama Mountain Kilimanjaro ingekuwa mchanga kwa sekunde moja, atapigwa mtu pale. Walqiyamatu mawqifuhu, na kisimamo chake ni siku ya judgment day, siku kubwa, siku ya kiyama. Waljannatu wannaru mauliduhu, na pepo au moto ndo mafikio. Huma mahallani, huko kuna sehemu mbili tu. La lilmar'i ghairuhuma, hakuna zaidi ya nyumba mbili hizi, pepo au moto. Fandhur linafsika ayya daran takhtar, angalia utaka nyumba gani wewe. Ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu, hawana waja wema isipokuwa itakuwa pepo ya Firdaus, lakini kama watafanya kazi. Wa in khalafta fannaru, na wakienda kinyume moto unasubiri. Mmoja anasema aya nafsu qad azifa arrahilu wa dhallaka alkhatbu aljalil ya nafsi taahabi la yal'abannaka bika amalu tawil. Aya nafsu qad azifa arrahilu, mbona hujiandai sasa? Na hutuba ndani ya Qur'ani za Mola wako ni nyingi. Tahabi, jiandae. La yal'abanna bika amalu tawil, isikuchezei hope Hii amal, hii tamaa ya umri, kwamba hivi sasa ndo mimi Sheikh Jafari na miaka 30 nitakufaje na miaka hii mpaka miaka kadhaa wa kadhaa, hata wadogo wanaondoka. Anasema la tanzilanna manzilatan yunsil khalila bihi lkhalil, utakuja kushushwa pahala ambapo yule rafiki sehemu hiyo anamsahau rafiki yake.
Allah subhanallah.
Tena la yarqabanna alaika min athara thiqlu thaqilu, ikakupandia juu yake michanga mizito mizito. Mmoja anasema hivi, wa akhrajuni nahwa al-imam liwaddiani, wakantoa wanaume wanne mabegani mbele ya imamu ili wapate kuniaga. Iko siku anasema bwana, twende tukamwage Omar Muhia, Othman Michael, twende tukamwage jamaa yetu. Wasallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamuni. Na hapo akanisalia sala ambayo haina rukuu wala sujudi, pengine Mwenyezi Mungu akanirehemu kwa sala yao hii. Na wakaanza kuniteremsha ila lahadi, katika mwanandani, vile walivyoniteremsha kidogo kidogo, utafikiri na feel pain, utafikiri naumia, utasikia sallu ala Muhammad, ombezi Muhammad, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu. Wakanshusha kama naumia taratibu. Walivyoniweka chini, akaja ndugu yangu, akaja brother yangu, fakashafa thawbi an wajhi liyandhurani, akapasua kipaji changu cha uso ile sanda ili apate kunitizama. Huyu ni brother, huyu ni father. Liwad, yani atakaniage. Kisha baada ya pale akanikabil, akanibashir, akanikumbatia, hajiwezi. Watu ambia basi bwana. Akawa ananibusu mimi qiblatan tawil, busu refu. Fasafaka dima ala aini liyaghariqani, alafu akamimina machozi mengi katika kipaji changu cha uso. Pale kaburini nimekaa ndugu yangu kwa Eli, akawa machozi yake mengi yanamiminika. Kisha akaniambia waila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akaambia watu sasa hapo mimineni michanga. Almautu haq, umauti ni kweli, umauti ni hakika. Sasa mshairi mmoja alianza mbali akasema, aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman tashibu fihi nawasiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, wewe mja wewe, mara ngapi Mwenyezi Mungu atakuona unamwasi, na mara nyingine wallahi ushakuwa mtu mzima. Harisan ala dunia, dunia inakupelekesha tu. Lilmauti nasia, umesahau kifo. Anasita liqaa Allahi walqabri wathara, walqabra wathara, umesahau ule mkutano wa kukutana na Mwenyezi Mungu bighairi tarjuman, na kaburi na ule mchanga wa kaburi. Wa yauman tashibu fihi nawasia, yauman yaj'alu alwildana shiba, siku ambao vijana watazeeka, wataota mvi. Sasa lau lam yalbasu almar'u thiyaban min at-tuqa, mtu kama hajavaa vazi la uchamungu, tajarrada au taqallaba uryanan wa in kana kasia, atakuwa uchi tu hata akiwa amevaa. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Mwisho akasema walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, ingekuwa dunia kuna watu muhimu wa kubakizwa, lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, basi wa mwanzo kubakia ni Mtume Muhammad. Navyosema sasa mtume hayupo, kishakufa. Mtume alikuwa na umuhimu kubaki na sisi, anasaidia mengi. Nawas bin Sam'an katika simulizi ndefu ya Masihi Dajjal, mtume asema hivi, Wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana uhajij, akija Masiha mimi niko pamoja na nyinyi, nitamzuilia, hamtopata athari zake. Tulikuwa tunamuhitaji. Wa in dakhala wa ana lastu ma'akum fa kullu mri'in fayuhajij nafsi, akija sipo kila mtu atajua mwenyewe sasa.
Allah.
Lakini kaondoka, kazaliwa Rabiul Awwal, japo lina ikhtilaf, lakini mwisho mwisho wa mwezi wa Safar aliondoka Mtume. Kuondoka kwake kulikuwa hivi kwa kilma kifupi, alituaga sehemu nyingi. Alikuja Hajjatul Wada kutuaga. Waerevu walilia kama kisa Sayyidina Abu Bakar baada ya kusema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aya hizi si aya za mwisho ila za mwisho mwisho. Na hii tunasema hija ya kuaga kwa sababu baada ya hapo hakuhiji tena. Sasa kama dini ishakamilika kwake, kilichobaki ni nini? Alipotoka pale Maka, kuna mjomba wake Saad bin Abi Waqas alikuwa mgonjwa sana, Sheikh Nasr. Wakati anaumwa, Saad ibn Abi Waqas akasema yauduni Rasulullah, alimtembelea Mtume mwaka wa hija ya kuaga. Alipokuja tu nikamwambia qad balagha bi min alwaj'i kama tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li, mimi naumwa tena mimi. Huyu Saad bin Abi Waqas ni yule ile aya yetu katika Suratul Luqman, wa injahadaka. Hii ilishuka kwa sababu yake, alikuwa tayari kumpinga mamake kwa ajili ya dini. Saad mjomba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku hizo akamwambia Mtume, mimi walewa kesho mimi nakufa, lakini mimi nina pesa na sina mrithi, nina mtoto wa kike tu, nitoe sadaka mali yote. Mtume alimpa fatwa, na baada ya zile fatwa akagundua anakufa, akasema hal ukhallaf ba'da ashabi, kwa hiyo watu wangu watahama, watakuwa muhajirina, mimi nitakuwa nibakia tu hapa, sitohama, nitakufa hapa mimi. Mtume mbea walaallaka tukhlaf hatta yantafia bika aqwaman wa yadhurru bika akharun. Mtume akamwambia siwe na wasiwasi, ni kweli utaachwa, angalia bishara hii, lakini kubaki kwako hapa Maka kuna watu watapata faida na wengine watapata hasara, lakini na wewe utaachwa kwanza. Yani hapa Mtume akibashiri kwa upana, alokuwa mgonjwa atapona na alokuwa mzima ataumwa, kwamba wewe nitakuacha Saad. Na kweli baada ya bishara hii alikuwa jua afa saa hiyo hiyo, lakini huyu alimzika Mtume, na baada ya kifo cha Mtume aliishi miaka 70.
Allah. Mashallah.
Na ile watu watapata faida kupitia wewe, alipigana Ghazwati Qadisiyah, ikawa sababu wasiokuwa Waislamu wakapata hasara kupoteza mali zao, wakaneemeka Waislamu kama Mtume alivyomtabiria. Hapa tuseme aliagwa, lakini aliporudi nchi ya Madina akamuaga Muadh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari, akawaelekeza Yemen. Zile nasaha zake alihisi kitu, Muadh akaanza kulia kwamba nikienda huku sitompata Mtume, na hajampata kweli. Lakini pia alivyorudi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuaga watu wote wa Madina, ikashuka Suratun Nasr katika sura za mwisho kabisa, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja ushindi wa Mungu na ule msikiti wa Maka ukawa free kwa ajili yetu. Sasa waraita nnas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanakuja kuingia katika dini kwa makundi, kwa sababu kabla ya fathu Maka watu wakisilimu kwa siri, lakini baada ya ukombozi watu wakawa wanakuja makundi, makabila, mataifa. Sawa eh? Sasa ukiwaona watu katika hali hiyo, wewe Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mtakase sana Mola wako, msifu sana, alafu mtake msamaha. Hii ni tabia ya Mtume. Kwa nini Mungu anamwambia akazane? Iqtaraba ajalu, kwa sababu muda wake ushaisha. Watu wa Madina walilia sana kushuka sura hii kwamba hapa tumeagwa. Na alimuaga pia binti yake Fatima, akalia sana. Mwisho akasema Mtume, ya ruwasa, kichwa jamani kinaniuma sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kichwa chake kiliuma karibia siku 13 akui.
Kichwa hichi kilizidi mpaka ikafikia hatua hawezi kwenda salisha tena, na kichwa kilikuwa kibaya mpaka alikuwa akisimama anadondoka na anazimia Mtume wa Mwenyezi Mungu. Historia inasema katika Uhudi, laqad shajja wajhahu, ulipasuliwa uso wake na shoka na mapanga Mtume sallam, zikavunjwa taya zake, meno yakatoka, na zile panga hupakwa sumu. Kwa hiyo pia hizi inawezekana zimekuwa sababu, na ndio maana alikuwa akifanya sana hijama Mtume kuondosha sumu. Hakuwa kathiratul lanina, hakuwa mwenye kulalamika. Wanasema kulalamika haifai, ila kutoa taarifa na umma kitu fulani si ulalamikaji. Sasa kichwa kikawa kinagonga sana mpaka akisimama anadondoka chini, anazimia. Watu wa Madina waliogopa, Mtume akawapa nasaha, hakuna nabii aliokaa kabla yenu nyinyi. Ikawa katika zile siku 13 tutoe siku 5, akaumwa sana, hali ikawa mbaya zaidi, afu ikawa nafuu, watu wakawa wanaenda sokoni na hivi. Lakini kuanzia sasa siku ya 6, ya 7 na ya 8 hali ikazidi kuwa mbaya tete. Watu wakakusanyika msikitini, Muhajirina na Ansari, mji mzima hakuna anayetoka, na mtu akienda kuchungulia biashara yake mara moja anarudi, maana kila anaingia pia vipi, jamaa kishaamka, ambia bado. Watu wanalia msikitini kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa na majonzi, wanaomba Mungu na mapenzi waliokuwa nao nani ya nafsi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimpenda Mtume, hakuna mfano wake, na kumpenda ndo kufanikiwa. Sahaba mmoja aitwa Thauban, Mtume alimkuta kichochoro cha nchi ya Maka peke yake analia. Mayubikika ya fata, unalia nini mwanangu? Ambie anta habu ilayya min nafsi min mali wa min ahli wa min kulli shay. Kinacholiza tunakupenda sana. Sasa ndo maana unalia. Ambia ndiyo, kwa sababu fa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu na mimi na wewe na kufikiria sasa tukiingia peponi wewe utaekwa juu, mimi nitawekwa pengine mbali, nisipokuona mimi siwezi kuishi, sina ladha ya mke. Watu walifikia kumpenda kiasi hichi Mtume. Sasa mapenzi makubwa. Sasa leo anaumwa tena, kuumwa kwa hali ya juu kabisa. Katika hali hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikawa siku ya 6, ya 7, ya 8 hali ikawa mbaya, lakini akawa anaamka kidogo. Ilivyokuwa siku kama sasa ya 8, ya 9, ya 10 mpaka 11, hapo ikatukatisha tamaa. Hali ikawa mbaya zaidi mpaka Sayyidina Abubakar akawa anawasalisha watu msikitini. Vipi? Mtume alisimama kidogo tu, leo hajafungua sauti, kadondoka kazimia. Hebu mguse kidogo, anapumua, bado anapumua Mtume wa Allah. Watu wanalia tu hivi. Kila anaingia, vipi shekhe, kuna habari yoyote? Ambia hali mbaya, tuombeni Mungu. Watu wamechanganikiwa, akifa itakuwaje? Ilipofika siku ya 11, 12, 13, ambao 14 itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hivyo fika siku ya Jumapili, siku ya 13 katika kichwa chake cha maradhi, siku hiyo akaamka hali ni shwari. Siku hiyo akaamka hali ni shwari. Ukuta wake ilikuwa ni ukuta mmoja na nyumba yake, kwa hiyo lile dirisha la nyumbani kwake ukichungulia unaona msikitini. Siku hiyo mwenyewe akasimama akawa anatembea na ukuta, akachungulia msikitini, akawaona masahaba wanafanya dhikri, akaona wengine wanasoma Qur'ani, akawa anamuita Saidina Aisha, Aisha njoo njoo, angalia angalia. Yani Mtume ana fly hali ya juu. Na wao walipomuona Mtume ana fly anazunguka madirishani, wakapiga makelele msikitini, takbira kubwa, furaha kwamba kishapona, kishapona Mtume wa Allah. Kumbe Mtume alichokuwa akifurahia tofauti na wao.
Allahu akbar.
Mtume alikuwa bado hajatuamini kwamba tunaweza kutenda kheri hata akiwa hayupo. Kwa hiyo alikuwa akimuonesha mke wake, angalia wanasali hata kama sipo, angalia, angalia maskini, angalia hawajarudi nyuma, angalia. Yani fikra yake tu anafikiria tu umati wake.
Sasa wao wakajua amepona, kila mmoja sasa akaanza kutawanyika kwenda kutarazak. Miongoni mwao ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Akamwambia mwanaye Aisha, mwanangu alikuwa na mke mwingine nje ya Madina, hali ya mumeo kidogo imekuwa shwari, na zamu za mama yako nimezivunja, wacha na mimi niondoke. Watu wakatawanyika. Hiyo siku ya 13 hali ikabadilika, ikawa vibaya zaidi. Katika hali hiyo ikafikia sasa ni siku ya kutoka roho na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni siku nzito sana. Akaja malakul mauti akaanza kuitoa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati roho yake inatolewa, Mtume aliumia, alipata maumivu makali mno. Pembeni kulikuwa kuna kilita cha maji au kisufuria cha maji. Kila saa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akijimwagia maji, anapata maumivu mazito, akawa anahangaika sana Mtume wa Allah, anapata tabu. Sasa roho inatoka kwa vishindo, na huyu ndo ile wanashitati nashtwa, yeye ndo katolewa kwa upole kuliko watu wote. Ile hali ya kutapatapa na kuhangaika mpaka ile nuru yake inapotea kwa maumivu, maumivu ya hali ya juu. Mama Fatima akalia akasema, wakarbi abetaya, angalia tabu anaoipata ni tabu gani anaoipata mzee wangu. Ila Jibril na naahu, hata nyumba hii hatokuja tena Jibril. Wa jannatu firdaus mathwahu, lakini pepo ya Firdausi ndiyo makazi yake Mtume. Mtume akamwambia, la karbi ala abika bada al-yawm, hakuna tabu baada ya leo mzee wako nkiondoka itaisha hii tabu, lakini tabu kweli ipo.
Allah.
Roho ikafika, manake roho ikija na malaika 15 mpaka hapa, malaika watano, kisha watano wengine, kisha wengine mpaka hapa, kisha anachukua malakul mauti mwenyewe. Roho ikafika ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka mitulinga ya shingo. Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa roho inasafiri inaondoka. Kalla idha balaghati taraqi wa qila marraq fadhanna annahu alfiraq waltafatu saqu bisaq ila aina ila rabbika yawmaidhin almasaq. Itakapofika roho katika mitulinga ya shingo, patasema marraq, nani mganga atakayezuia akamponyesha huyu? Watu walihisi hataondoka. Waltafati saqu bisaq. Angalia sa ile kuumwa kwa roho, miguu inabebana bebana hivi. Mtume akawa anataharak. Akaulizwa Mtume, unajisikiaje? Akasema uchungu wa umauti ni sawa, yani nusu yake kama mbuzi umchukue akiwa hai umchune ule uchungu anaopata bila kumchinja. Hiyo ni simple tu, humathilishi. Ilipofika roho hapa, maumivu yakawa makali. Mtume wa Allah akasema, innal mauta la sakaratin, umauti una ulevi, una uchungu mkubwa umauti. Kisha akaona sisi hatuwezi kutahammal, akanyanyua mikono Mtume wa Mwenyezi Mungu akaomba dua mara tatu, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Mwenyezi Mungu, niongezee uchungu wa maumivu ninayoyapata haya. Abubakar ni Siddiqi hataweza kutahammal, wala Umari wala Uthmani Michael wala Jafari wala nani. Niongezee mimi tu hapa nipate kutahammal, ili umati wangu wote ufe kwa usahali. Ikiwa mimi kiongozi wao napitia hapa, wakifika hatua hii watafanya nini hawa?
Lakini wala tazru waziratan wizra ukhra, Muhammad kufa kivyako, hakuna atakayebeba furushi la mwenziwe, na wao watapita hapo ulipopita.
Ya Allah.
Mtume akarudia sema innal mauta la sakarati. Akawa Mtume amechoka, hatuna tahfifu, kila mmoja na yake, amechoka. Alivyochoka Mtume wa Mwenyezi Mungu hana amani, akawa hata kauli haziwezi kila kitu. Basi Mama Aisha amechanganikiwa, akasema mume wangu angalau anapenda mate yangu, wacha nimpe faraja. Akachukua mswaki akautiatia mate, akamswaki Mtume. Alivyoswakiwa vile akajitahidi tena, yani alivyosimama tu anatufikiria sisi. Akatoa usia wa mwisho ambao maneno hayakusikika vizuri. Anasema jamani, ili mkomboke hapa, mkifika hapa Allah Allah juu ya sala, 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 jamani, hii sala itakusaidieni, ndio msaada anatuuni usia.
Subhanallah. Ya Allah.
Kisha akasema Allah Allah juu ya wafanyakazi wenu, hawa ni ndugu zenu hawa, ishini nao mpaka Mtume roho yake inatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, bila shaka mapito aliyopita shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Othman Michael kuelezea kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiukweli ni jambo lenye kuhuzunisha sana, hasa kwa vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari hii kila inaposimuliwa na mtu yoyote mwenye lahaja ya Kiswahili nzuri akasema kiufasaha kama mwamba alivyopita, basi unajikuta tu moyo wako unashuka, unajisikia vibaya, unahisi kabisa namna gani safari ilikuwa ngumu kwa kiongozi wa umma huu. Na ndio maana ndugu yetu Sheikh Umar Ibn Muhia kashindwa hata kuleta naghama kwanza, kaona ni afadhali kwanza nitangulie. Mila kusema tu kwamba kila ambaye yuko hai akumbuke mauti. Kila aliye hai akumbuke mauti, kwa sababu kwa kukumbuka mauti ndio namna pekee ya sisi kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya. Na wala usijisaulishe kifo, kwa sababu mwenyewe aliyekiumba kifo ametangaza live kwenye Qur'an akasema, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Mwisho akamalizia akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Yeye aliyeumba kifo Allah jalla jalalu anakutaka wewe usijipumbazishe kwa makusudi ukahisi kama vile bado upo ardhini. La, anasema wama ja'alna libashari min qablika al-khuld, hatukujalia, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hatujawahi mchezo wa kutengeneza mwanadamu ambaye hafi. Mungu katika kaida yake hajawahi kufanya kitu kama hicho. Hakuwahi kumuumba mwanadamu ambaye hafi, hakuwahi. Sasa anaambiwa Mtume, afa imitta fahumul khalidun, wewe Muhammad ukifa, je, wao ndio wataishi milele? Hakuna. Nini kinachoendelea? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, itaonja umauti. Lakini wanabulukum bisharri wal khairi fitna. Mungu anasema atatutihani kwa mambo ya kheri na shari, yote ni mtihani kwetu sisi, lakini kubwa, wa ilaina turjaun, kwake ndiko marejeo yetu. Kwa hivyo kikubwa mwanadamu, kwa haya ambayo shekhe ameyasimulia, tafsiri yake ni kwamba kutueleza namna mtume aliyekuwa bora kuliko kiumbe yote, yeye ndio khairu khalqihi, bora wa viumbe vyote, ameenda akhira. Mimi na wewe tuna nini? Tuna amali gani? Kuna kitu gani tunafanya? Usijisahaulishe mwanadamu, usikubali kufa hivyo ulivyo. Tengeneza maisha ya staili tofauti, usiishi kwenye staili moja. Ushaishi na ulevi miaka mingapi? Ushaishi na mambo ya mibangi na mazinaa miaka mingapi? Haijatosha mwanadamu, basi fanya imetosha, fanya haraka urudi kwa Allah. Fanya haraka utengeneze moyo wako ili upate mustakabali mzuri baada ya maisha haya. Umauti upo na hauna shaka.
Wale waliolazwa makaburini hakuna aliyefanya uzembe ndio akafa, hakuna. Na wale aliyekuwa hai hauna ujanja uliopenya penya ndio mpaka leo upo. Wakati haujafika. Kuna watu leo Sheikh Uthmani wanafikia mahala wanajihisi kama vile bado wapo duniani, na ndio maana mioyo yao imekunjuka, wanastarehe, wanaona ulimwengu ndio mahala penyewe panapofaa kuishi kwao, mpaka umauti unakuja ghafla. Leo kuna mtu ukimsimulia mambo ya kifo, yeye anajihisi hayupo. Ukizungumzia bwana, kuna msiba leo mtaa wa pili, nani amefariki? Ah, mzee fulani bwana Jafari amefariki. Nini kilichomuua? Ah, huyu bwana Marele, bwana Marele ilikuwa kali ndio ikapelekea kifo chake. Mtu huyu haraka sana yeye anajivua, anasema bwana, mimi ndio maana, mimi binafsi ndio maana silali bila ya neti. Unajua mbu ni hatari, mbu ni hatari, mimi neti lazima ndio nilale. Maana yake anajifanya kama vile yeye hahusiki na staili ya kifo kile. Akisikia ajali ya gari vile vile, ajali ya bodaboda, chochote kile ukitaja yeye anajihisi hayumo. Mwenye moyo unakudanganya, lakini umauti upo. Kama amekufa mbora wa viumbe, nani anabaki katika ardhi hii? Kila siku watu wanaondoka, jamaa zetu, marafiki zetu wanakufa. We ni nani mpaka leo upo? Wazee wangu wa Kiislamu, umefikisha miaka 60 leo, karibuni unafikisha miaka 65, upo ndani ya extra time, wakati wa mwisho, wakati wa ziada, kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri hasa wa umma wake Bwana Mtume ni miaka 60 na 70. Leo unakaribia 70, tafsiri yake umeshafika 60, tafsiri yake unakwenda kwenye extra time. Bakia msikitini, hapo ndio pa kung'ang'ana na tasbih, hapo kumtaja Allah, hapo ndio kuswali baadia na kablia, kujilazimisha kubaki katika matendo yaliyokuwa mazuri. Mzee wangu mpaka leo bado unatamani vibinti. Kuna vizee mpaka leo kibinti kikimsalimia hana raha, ataongea maneno ya ajabu ili mradi aonyeshe kana kwamba bado anamtaka, bado anaweza mambo ya kutabaruku wasichana. Subhanallah, wapi unakwenda wakati sio wako? Lakini vijana pia wa Kiislamu, wakati ndio huu. Tumesimuliwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe kaondoka. Yeye alipata bahati, Bwana Mtume kafa na miaka 63, lakini pia hata mzee wako upo jirani kafa na miaka karibuni 70. Wewe utafika? Je, hujawahi kushuhudia vijana wangapi wamekufa? Vijana tena wale mahensa ma-HB wakivaa wanapendeza, wakipiga perfume wana mtaa mzima wanasomeka wao. Wako wapi? Wamelazwa makaburini, wamekuwa skeleton, mifupa mitupu muda huu. Wewe ni nani mpaka leo upo? Unaweza usizeeke, anza mapema, rudi kwa Allah, fanya ibada, tekeleza amri za Allah, jizuie na maasi. Maasi ya shetani anakupambia pambia ufe vibaya, kijana mwenzangu. Wakati ndio huu. Yamesemwa ya kusema mazuri tu yazingatie, na huu ndio wanadamu. Kweli unakosea, lakini milango ya tauba iko wazi, na Mungu anawapenda wenye kutubu, na ukitubia madhambi yako Mwenyezi Mungu anakupa ofa, anabadilisha yale maovu yako yanakuwa mema. Allah mwenyewe ndo katangaza hili neno, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Angalia raha hii. Ukiacha mambo ya zinaa, ulevi, mibangi na hivi na hivi, ukaamua kushikamana sasa na njia ya Allah tangu sasa, baada ya haya Mungu anatoa ofa yale maovu yako yote, sio kwamba anayafuta, la, anayabadilisha yanakuwa mema. Mungu atufanye nini? Mungu anatupenda sana. Mungu hataki kutuchoma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma huu una baraka na kheri nyingi, unatamani ufe hivyo? Badilika, wakati ndio huu. Madam pumzi inatoka na kurudi, jihimize mwenyewe kufanya mazuri. Hakuna atakayekuja kukushika kukamata kwa lazima usali. Hakuna atakayekushika ufunge. Hakuna atakayekushika utoe zaka uende haji. Hakuna. Nafsi yako sema nayo mwenyewe, mimi ni nani? Hapa nilipo ni wapi? Jiulize. Na kabla ya hapa nilikuwa wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Nifanye nini kinisaidie na huko ambako nitakwenda? Kwa hivyo inshallah, mimi nilikuwa na kazia tu maneno mazuri ambayo Alhabibi Mwamba Sayyidina Othman Michael, mashallah. Leo Sayyidina Othman Michael, mashallah, leo ametamayuri, amepita kwenye bahari za safari ya Bwana Mtume Muhammad sallam ya kuelekea akhira. Nami nikatamani niseme chochote katika hiki, lakini kubwa, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ikhwanu fil iman, mashekhe zetu wameshazungumza sana, wamezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan katika kipengele ambacho imekuwa ni mara chache sana kuwasikia mashekhe wakikizungumzia kifo chake, lakini leo mashekhe zetu wametukumbusha.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah.
Hakika tufanye ni ibada inshallah. Basi na mimi nitapita humo humo walau kwa beti mbili tatu katika kuyapeleka katika upande wa makamati yale ambayo mashekhe zetu wameyazungumza. Allah اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu alayhi.
Siku hiyo ilifika, Mustafa kaamka, nyumbani kwake katoka, aenda kujizuria, kuzuru makaburini, wala kufa na imani ya kuwa hakuna shani, ya kuwa hakuna shani ila Mungu ni mmoja.
Sallallahu alayhi.
Nyumbani kwake kapita Bi Aisha kamkuta, kichwa chake cha mvuta, kichwa chake cha mvuta, alia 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 alia, mama alia,
Oho. Sallallahu alayhi.
asema kichwa changu, asema kichwa changu chaingia kizunguzungu, kimeshtadi uchungu, kimeshtadi uchungu, maumivu yanielemea.
Oh. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha Mtume kasema, ndipo kaanza na homa, na homa, na kichwa kikamuuma, kula Siku chazidia,
Sallallahu alayhi.
maradhi yalishtadi,
Oho.
maradhi yalishtadi, alidhofu Muhammadi, alidhofu Muhammadi, maradhi kula siku yazidia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ulipofika wakati wa kumshukia umauti, ndipo ukaja umati, ndipo ukaja umati, ndipo ukaja umati. Umati, ndipo ukaja umati, Madina wote walia.
Sallallahu alayhi.
Aliyekuja upesi ni huyo Abu Abbasi, ami yake kwa Ali taarifa akatoa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kufika Abu Bakari kaingia kwa Mukhtari, ndipo katoa habari watu wote wakasikia.
Sallallahu alayhi.
Aliyekuja upesi, aliyekuja upesi ni huyo Abu Bakari, ami yake kwa Ali taarifa akatoa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walimlilia Rasuli hata kwenye majabali, walimlilia Rasuli hata kwenye majabali, wakarukwa na akili, wengi wao wakajifia.
Sallallahu alayhi.
Wallahi mauti yake Mustafa kufa kwake hakuna mfano wake, hakuna, hakuna hakuna, hakuna, hakuna mfano wake humu katika dunia. Sallu ala habibina Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli. Do.
Ni kweli msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa ni msiba mkubwa wa mbingu na ardhini,
Ya Allah, subhanallah.
na hata kufa kwake wengine walijua ndo dini ishakufa. Watu wote walirtad, wengi toka katika dini, kasoro Maka na Madina na Taifu kidogo. Ni kweli alivyoingia ndani Sayyidina Abubakar, kama alivyosema Sheikh, cha mwanzo kwanza alimfunua Mtume kuangalia kafa kweli, kisha akambusu katika paji lake na akamwaga machozi, na akatoka kwa watu akasema, man kana yaabudu Allahu fa inna Allaha hayyun la yamut, Waman kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat.
Ya Allah.
Mtume kesha kufa, Mtume kesha kufa. Kwa kweli ilileta gagaziko. Niulize swali moja, swali ninaloliuliza, sote tunajua kupenda na mapenzi. Sheikh Jafari ana daraja 15.
Ya Allah.
Daraja ya mwisho ni khulla. Kuna ishki, kuna sababa, kuna gharama, kuna nini, kuna mpaka jamma, kuna mpaka hivyo. Sasa yule aliokuwa khulla bui, yule mpenzi wa zaidi, kama ni mkeo, alafu mke wako huyu umeishi naye vizuri, waonaje mke wako akakusumbua anataka talaka, halafu akaenda kuolewa na jamaa yako, kumbe jamaa yako ndo aloiharibu hii ndoa, mpaka siku unanyanyua simu yako una delete namba ya mke wako kwa sababu kaolewa na jamaa yako, unaifuta ile namba yake. Ile siku ya kuifuta ile namba, ufikiri kuna maumivu kiasi gani? Sasa maumivu hayo hayo, niambie, siku una delete namba ya mamako mzazi kwa sababu kafa mamako, maumivu yake yapo kiasi gani? Au mtu anataka kupiga simu ya mamako, unamwambia usipige tena hii namba, mwenyewe hayupo tena, maumivu yake yapo kiasi gani? Sasa kuna zaidi ya mama, kuna zaidi ya baba. La yu'minu ahadukum hatta ana akunu ilayhi ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtu itakiwa ampende mtume kuliko wazazi wake wawili. Sasa unaonaje wenzetu kile kipindi ambapo mtume kaondoka, kwa nini watu wasife kwa presha? Alafu kuna watu walikuwa wamependana na wao. Mtume alipofika umri wa miaka 60 alikuwa akiingia kwenye uwanja wa Idi pale, alikuwa mtume akifika pale kwenye Idi, mtume alikuwa na vipenzi vyake Sheikh Almas, hawamtupi katika jambo lolote. Siku anaenda kuswali Idi mtume sallallahu alaihi wasallam, Idi ni uwanjani, naye kisha kuwa mtu mzima, yuko Sayyidina Abubakari pale, yuko Umar pale, lakini anamuita Bilali bin Rabah, anambia sogea hapa nikuegamie mgongo.
Ya Allah.
Anamkhtari kipenzi chake Bilali, anamwegamia. Hii ni ishara ya mapenzi makubwa ya mtume. Mtume anatangazia sahaba, imeshuka Suratul Rahmani, nani atanikomboa anayempenda Allah na mtume akaisome kwa makafiri wabaya wale. Mtu mmoja akasema mimi hata waniue tena ni mbirikimo. Abdallah bin Masudi anaenda anapigwa nusu afe. Mtume anatoa tangazo la pili, nina kundi la majini natakiwa nkaongee nalo sasa hivi pale, nani atanifuata aende na mimi? Watu wote wako pale, hawajakubali, wanaogopa. Akawa Abdallah bin Masudi asema mimi nitakwenda na wewe.
Ya Allah.
Na mtume alipofika akamchorea duara, akamwambia hapa usitoke. Yakashuka majini makubwa na mabawa yao, yakashuka majini 12,000. Mtume akasomea Qur'ani, alisikia joto kubwa. Mtume ambia ya reti ungetoka ungeungua, ilikuwa ni maisha ya hatari. Yote haya anajitolea kwa mtume sana sana.
Ya Allah.
Sasa siku hiyo mtume kafa,
Allah.
anaambiwa Bilali bin Rabah, hebu toa adhana tupate kusali. Bilali anaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipofika kipengele ya shahadu anna Muhammadar rasul, kadondoka chini kazimia. Sayyidina Abubakar anapanda kwenye hutuba ya Ijumaa, Bilali apiga kelele, a'taqtani lillahi au linafsika, wewe uliniacha huru kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako? Ambia a'taqtuka lillahi, kukomboa kwa ajili ya Allah, basi la uadhin li ahadin ba'da ahdi rasulillah, midamu mtume kafa, mimi sitaki kuwa muadhini wako wala wa Umari wala wa nani, na hapa Maka kwangu pachungu, kila saa nikiadhini naona kama mtume ata, manake almuadhini huwa muqimu, naona kama ataniambia faqima anta, amka ukimu. Sasa kila nikianza kuadhini mimi moyo wangu utakuwa na tundu, namkumbuka mtume, nasikia maumivu mimi, kwa hiyo mimi sitaki kukaa. Sayyidina Bakari akalia, Nyote mnansusia huu mji na nyinyi watu wazima, kila mmoja atakaondoke zake. Utaka kwenda wapi we mzee? Ambia samitu habibi yaqul afdalu amali almu'minina jihad. Nimemsikia Mtume asema kilichobakia hapa ni jihadi tu. Wa ana uridu an urabitu hatta amutu, wacha nikakae mashambani nipigane mpaka nife, sirudi hapa. Unatarajia nini? Akamwambia mke wake, muda mchache naenda kukutana an alqa bi Muhammadin wa suhuba, naenda kukutana na Muhammad na jamaa zake, hapa hamna maisha. Akasusa akaondoka. Lakini Mtume akaja kumjia usingizini Bilali, akamlaumu, umeniacha Bilali, unaondoka mnamwacha mwenzenu. Ilibidi arudi. Kurudi pale, so alienda pande za Syria, hapo tena watu walishaweka mwadhini mwingine. Akarudi pale Maka Bilali akiwa ameingia usiku, anaona imefika alfajiri, hakuadhiniwi, muda unaenda tu. Akasema siwezi enda adhini, washaweka mtu mwingine. Kumbe Mwenyezi Mungu kawatia uzito mpaka waadhini wa mji ule. Akaona hapa itabidi tu nikaadhini, muda unakwisha. Sauti yake ilikuwa ni kubwa, sauti yake ilikuwa ni nzuri, watu wakasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ile sauti waliisahau, waliisikia uhai wa Mtume Muhammad.
Ya Allah,
Saa 10 za usiku watu walikusanyika msikitini wake, kwa waume, wazee kwa watoto. Kilio si cha kawaida, utafikiri Mtume kafa sasa.
ya Allah.
Kidonda kilikuwa kishapoa, sasa hivi unatutonesha sisi kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpendeni Mtume, tuhuishe suna zake, tumuenzini kwa kufanya amali zake, na sisi insha Allahu taala takuja kukutana na Mtume. Sheikh Haidar tunaye, sijui ataka kusema nini. Naam,
Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mabatu. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, nimeshindwa kujizuia japo kwamba sikuwemo katika ratiba. Kwa upande wangu mimi ilikuwa ratiba yangu ni kwa ajili tu ya kula mchele, lakini hata hivyo hili limenishinda kustahamili. Mtanisamehe sana ndugu zangu watu wa television.
ruhusa ruhusa kabisa.
Kwa kweli maeneo mengi yaliyoguswa na kila msemaji na hata mshairi wetu, si kitu rahisi sana mtu kuweza kupata furaha itakayoburudisha moyo wake zaidi ya majonzi yanayopita katika moyo, hata kama kuna ugumu wa machozi ya macho, lakini machozi ya nafsi yanabubujika. Ndugu zangu, katika kitabu kimoja kiitwa Mawaidha Baligha kuna maneno yanazungumzwa na Nabii Daudi alayhi salam. Anasema kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, la tansal mauta, usisahau mauti, fa innal mauta, hakika hayo mauti, la yansaka, hayakusahau wewe. Kama hivyo ndivyo, ni kitu gani unachozani kwako ni geti au ni kikwazo cha malakul mauti kukufikia unavyozani tu? Kama huyu mtukufu wa daraja khairul bashar Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja, amefikiwa na haya mauti, tena katika staili ambayo kwa mujibu wa mshairi wetu ni kwa maumivu makali, maumivu ya kichwa. Ametaja neno kizunguzungu. Nani hajui kizunguzungu? Pengine ilitegemewa huenda kwa sababu yeye ni mtukufu wa daraja, basi labda hata kifo chake kingekuwa katika hali fulani ya wepesi, tukufa kusingizini na hivyo. Lakini hapana, amepita katika njia ile ambayo wengi tunapita. Sasa nataka kujiuliza kitu kimoja. Wewe ndugu yangu unayenitizama na kunisikiliza wakati huu, ni kitu gani unachozani sasa kinakusahaulisha? Ni kitu gani ambacho kinakutoa katika fikira hii ya maandalizi sahihi ya kukutana na Mola wako? Ni kitu gani? Maandiko yanazungumza katika Qur'ani, wewe ni maiti na wao ni maiti. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Kitu gani basi kinachokufanya ninyi mkufuru hali ya kuwa nyinyi nyote ni maiti watarajiwa? Na eneo gani ambalo sasa linakufanya wewe ujisaulishe? Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fadaraka. Ewe mwanadamu, kitu gani kinachokughurisha? Kitu gani kinakusahaulisha? Kitu gani kinakupumbaza kiasi ambacho kinapelekea mpaka unamsahau Mola wako ambaye ni mkarimu sana? Ni kitu gani?
Ni nyumba ulionayo, nyumba ambayo siku yenyewe ya kifo ikifika, kabla ya kupanga utazikwa wapi, utazikwa lini, utazikwa vipi, mjadala wa kwanza kukutoa kwenye hiyo nyumba yako ndio unakuwa mjadala wa mwanzo. Sheikh Othman, asikudanganye mtu, ndio mjadala wa mwanzo kukuondoa. Jamani, kabla tujafanya chochote, maiti tutaenda kuihifadhi wapi? Kwa nini ijadiliwe mahali pa kuhifadhiwa maiti yako wakati nyumba unaolofia ni ya kwako? Nyumba uliofia ni ya kwako, chumba ndicho hicho unacholala siku zote, umeugulia humo. Leo mjadala wa mwanzo ni kuondolewa humo, eti panajadiliwa mahali pa kwenda kuhifadhiwa wewe, ndio uendelee mjadala wa kujadilika ukafie ukazikwe wapi, kama ni Lushoto ama ni Morogoro wapi. Kwa nini? Maana yake hufai tena, huhitajiki tena, huna nafasi yako tena. Subhanallah, bado tunajisahau wakati unaachanishwa na kila kilichokuwa cha kwako. Inakwenda inafika mahali hata mara baada ya mjadala na siku gani watazika, watu wanapigiana simu, bwana, tunaona mawingu yamezidi kule, na kwa sababu kaburi ishachimbwa kule, nadhani kumleta huko nyumbani itakuwa ngumu, kwa hiyo tukutaneni makaburini kule. Hata nyumbani kwako upelekwi tena, huko ulikotolewa, ili upelekwe amana ukahifadhiwe mochwale, na kwenyewe urudishwi tena, kwa sababu watu wataka wahi kukufukia, waondoke zao mawingu, mvua inataka kunyesha. Sasa bado kitu gani ambacho umebakisha leo? Ndugu zangu, nusura peke yake tunayoambiwa itabaki na wewe pale ni ibada zako, hakuna kingine. Vitu vitatu vitakavyokusindikiza tunafahamishwa: mali, jamaa na amali. Lakini je, muda tunaotumia kutafuta amali na muda tunaotumia kutafuta mali tukipima vinafanana? Wapi tumezidi? Saidina Ali karramallahu wajha anasema dunia na akhera ni kama wake wenza wawili, ukiegemea upande mmoja, upande mmoja utaharibu. Pamoja na juhudi kubwa tunazotakiwa kuzifanya katika kutengeneza maisha yetu, tuishi katika hali ya ubora, tuishi katika hali ya kupata vyakula vitakavyojenga miili yetu barabara kwa lengo la kumwabudia Mola wetu, lakini hiyo isitusahaulishe kutengeneza akhera ambayo kimsingi ndiyo tutakayobaki nayo milele. Ni ajabu aliyepelekwa kufanya kazi kwa muda Arusha, kaambiwa atakaa kule miaka 3 tu, kisha atarudi hapa Dar es Salaam au Mtae ambao ndio kwao, ndiko atakakoishi milele kwa muda mrefu huko. Lakini nyumba nzuri eti anajenga Arusha atakakokaa miezi 3, lakini kule kwao atakakokaa muda mrefu anabakisha na kibanda cha majani au makuti. Ni dalili ya upungufu wa kuelewa vizuri. Ndugu zangu, tufanyeni ibada. Hebu tusifanye mchezo. Tusifanye mchezo, tusisahaulishwe na timu zetu, tusisahaulishwe na bendi za muziki, wala tusisahaulishwe na lolote. Kitakachotufaa ni amali peke yake ambayo kwa kimsingi hatuna muda nayo kuitengeneza. Leo unamwambia mtu tukafanya ibada, anakwambia kwamba sijajaliwa, niombee dua ustazi, sijajaliwa. Mtu huyo anakwambia sijajaliwa, anamiliki mikono mizima, anamiliki macho, sio kama ya kwangu mimi mpaka ushikwe ndio utembee. Mmeona nadhani hapa mimi mwenyewe nimefanya hapa kwa kuletwa, na hapa sijui kama nimewafesi vizuri au la. Anayo mtu anamiliki macho vizuri na haya na tatizo lolote, lakini macho yake yanaweza kuona wasichana wa watu tu na kujua kichochoro gani akaya mpate kwa usahihi, gesti gani nzuri ya kumpeleka msichana wa watu na kwenda kukata bikira yake bila ridhaa ya wazazi wake. Lakini mtu huyu huyu unamwambia tu tukafanya ibada, akwambia sijajaliwa ustazi. Hebu niambie ndugu yangu unayenitizama, ni jambo gani upewe na Mwenyezi Mungu ambalo hapo utasema naam, sasa nimejaliwa naingia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada? Labda mtoto wa kiume siku moja ulale, umeamka una ujauzito, ndio unaona yes, hapa nimejaliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.